بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من اجتهد وأصاب فله أجران ومن اجتهد وأخطأ فله أجر واحد، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله kwa tawfiki ya Allah tutaendelea baada ya kusimama kwa muda, baada ya kusimamisha madarasa haya kwa muda mrefu sana, tutaendelea na sharhi maelezo kwa ufupi, yani kitabu cha Al-Luma cha Al-Imam Ash-Shirazi katika usul al-fiqh. Na kwa wale watakaokuwa wamefuatilia watakuwa kumbuka kwa darasa ya mwisho tulikuwa tumeingia, yani tumeanza kuzungumzia wanaoingia katika khitabu, yani babu man yadkhulu fil amri wa man la yadkhulu fihi. Naam, tukawa tumefika katika fasli asemayo Sheikh rahmatullah alayhi, wakadhalika la yajuzu khitabu naimi wala almajnuni wala sakrani. Anasema na vile vile haifai kumkhatibisha nani, kumzungumzisha nani, annaim, yani ile khitabu ya aqimu salata, atu zakata, la taqrabu zina, zile khitabu zote haisihi ziingie kwa nani? Kwa alolala. La yajuzu, haifai, yani la yajuzu, si ati la yajuzu yani yahrumu, la, yani la yajuzu aqlan, kiakili haisihi, haisihi ifanyike nini? Khitabu naimi, akhatibiwe yule alolala, haisihi. Wala almajnuni, pia yule mwenye wazimu haisihi kiakili, haikubaliki kiakili. Wala sakran, na yule pia alofanya nini? Alolewa, yani yule mlevi. Sawa. Hapa tukisema mlevi, tuzungumzie yule ambaye hajafanya itwaje kwa kusudi, laisa mutaaddiyan yani. Sawa. Ama almutaaddi, yule ambaye amefanya kusudi kulewa, fahamiane, almutaaddi bisukrihi, huyu tutamwambia lazima alipe zile swala, lazima kama kuna kitu amevunda lazima alipe. Tumwambia ni dhambi ile amefanya, pata madhambi. Sasa mbona tumemkhatibisha huyu? Mbona kama ambaye tumemkalifisha? Na hapa imeambiwa kuwa asakran, yani mlevi hakhatibiwi. Tukamwambia la, hadha la yuakhadhu taklifan. Huyu hapa, huyu ambaye amefanya taaddi bisukri, yani tukisema taaddi bisukri, amefanya kusudi kule kulewa. Kwa mtu kama huyu hachukulii kwa ajili alikuwa amekalifishwa, la ha? Lakini anachukuliwa zile iqabu, anachukuliwa zile iqabu kwa sababu gani? Taghlidan alayhi, kwa kumtia adabu, kwa kumfanyia tashdidi. Maanake yeye asli alipokuwa amelewa alikuwa yeye si mukhatab, sawa. Lakini kwa sababu gani anachukuliwa zile iqabu? Kwa sababu gani tutaombea zile swala lazima azilipe? Kwa sababu gani swala tutaombea lazima azilipe? Kwa sababu yeye mwenyewe alifanya kusudi mpaka akalewa. Basi yuakhadh taghlidan alayhi, huyu anachukuliwa zile iqabu zote, lakini kwa sababu gani? Kwa ajili ya kumfanyia uzito, taghlidan alayhi, kumkazia zaidi, kwa sababu yeye mwenyewe ndo alifanya nini? Alifanya ukusudi akalewa, aliyadhu billah. Sawa. Haya, asema shekhe, wala sakran wala mlevi, yani hawa hawaingii, haikubaliki kiakili waingie kwenye nini? Kwenye khitabu, hawaingii kiakili waingie kwenye taklifu. Asema li'annahu, kwa sababu lau tutasema hawa wanaingia kwenye taklifu, asemaje? Lau jaza khitabuhum, lau ingekuwa inajuzu khitabu yao, yani kiakili, kiakili sisi tunazungumza aqlan, hal yajuzu khitabuhum aqlan? Sasa akwambia lau tungesema inajuzu khitabu yao hawa kiakili, asema ma'a zawali al-aqli, pamoja na kuwa wao wamepoteza akili, yani wamepoteza fahamu.
Maana mtu ambaye amelala hajui anachofanya, mtu ambaye ni majununi hajui anachofanya, mtu ambaye ni mlevi hajui anachofanya. Sasa kwambia lau hawa wote tungesema yajuzu kiakili kuambia aqimu swala, yajuzu kiakili hawa wape khitabu pamoja na kuwa hawana akili wao, pamoja na kuwa wamepoteza fahamu. Asema shekhe, la jaza khitabu albahimati, basi ingejuzu kuwapa khitabu nani? Kuwapa khitabu wanyama. Maana yake fahamia, anaim amepoteza akili, mnyama hana akili. Ikiwa utasema naim ni mukhatab, basi pia bahima ni mukhatab. Ikiwa yule alolala anapewa khitabu pamoja na kuwa hana akili, basi pia tukwambia mnyama pia basi ni mukallaf. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule ambaye hana akili umesema ni mukallaf, basi pia mnyama huyu ni mukallaf. Haja gani ya kusema mnyama si mukallaf? Ha? Asema Sheikh, la ilaha illallah, la jaza khitabu albahimati wa tifl, ndio na pia ingejuzu, ingefaa, ingesihi kumpa khitabu nani? Mtoto mdogo. Mtoto mdogo yule ambaye ana miaka 5, 4, 3, hajui anachofanya, kumwambia pia lazima aswali. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule alolala tumesema lazima aswali. Angalia. Alolala tuambia pale yeye ni mukallaf. Kama yeye pale ni mukallaf, basi pia mnyama ni mukallaf, basi pia mtoto mdogo ni mukallaf. Kwa sababu gani? Kwa ajili hawa wote wamefanana kuwa hawana akili kihakika, yani hawana akili ya kufahamu khitabu. Asema Sheikh, watifli fil mahdi, yani la jaza khitabu albahimati watifli fil mahdi, na pia ingesihi kumpa khitabu mtoto mdogo yule mdogo sana ambaye bado katika hicho bado tu kuzaliwa. Wa hadha la yaqulu bihi, la yaquluhu ahad. Na hii ni khitabu ya bahima, khitabu ya wanyama au watoto wadogo vile, sema la yaquluhu ahad, hakuna yote anayesema, hakuna yoyote. Yani sisi tunayakini kuwa hawa, yani wanyama na watoto wadogo, la yadkhuluna fil khitabi aslan, hawaingii katika khitabu ya Mwenyezi Mungu aslan kabisa. Kwa sababu gani hawaingii? Kwa sababu wao ni hawafahamu khitabu. Wakati wa khitabu akili yao haikubali, haifahamu. Sasa kwa sababu wao hawafahamu ile khitabu, tutakwambia hawaingii kwenye khitabu na kila mtu akubaliana. Basi tutakwambia pia an-naim ni vile vile na al-majnun ni vile vile na yule ambaye amelewa, mlevi, yani pia ni vile vile. Taban baada ya kuamka, baada ya uwazimu wake ule, baada ya ulevi, baada ya kusahau, gadi yukhatabu. Fagadi yukhatabu sahi, yule ambaye amesahau ama nasi, yule ambaye amesahau jambo, akipewa khitabu baada ya kusahau, baada ya kusahau kwake, خلاص kusahau kushaisha, tukamwambia sasa bwana lazima ulipe ile swala. Tukamwambia ile ni khitabu nyingine, ile ni amri nyingine, ile ni khitabu nyingine, atalipa ile swala kwa amri nyingine, sio kwa amri ya ule wakati wa nini wa kuswali kwenyewe. Tumeelewana? Na azosha faslu hiki ni kigawanyo. Wa amma al-mukrahi, ama yule ambaye amefanyiwa ikrahi, yani amelazimishwa kufanya jambo, asema fayasihu dukhuluhu fi khitabi wa taklif, asema inasihi yule mtu ambaye amelazimishwa kufanya jambo, mtu labda ameambiwa ukifanya hii, usipofanya hili na kupiga gani labda, takuvua labda nguo labda, na yeye ni mtu mkubwa, yani mtu wa kuheshimika, jambo kama lile linahesabiwa ni ikrahi. Hiyo ikrahi ni tofauti, hususan ikija upande wa kukosea na heshima. Ikrahi inatofautiana na wale wanasema mtu wa kawaida, mtu wa kawaida labda kama mimi hivi, mtu wa kawaida hata ukaambia utatukanwa, ile haihesabiwi, haingii katika ikrahi. Lakini ukamfuata jishehe kikubwa maarufu maskini ana heshima yake, ukamwambia bwana usipofanya kazi nitakutukana, pale sasa umemtisha irdhi yake, umemtisha ile heshima yake, basi ile inahesabiwa ni ikrahi. Sasa asema shekhe rahmatullah alayhi, fasl wa amma al-mukrah, ama yule mtu ambaye amefanyiwa ikrah, asema fayasihu dukhuluhu fi khitabi, inasihi kuingia kwake katika nini? Katika khitabu. Inasihi kuingia kwake katika khitabu, wa taklif, fi khitabi wa taklif, inasihi kuingia kwake katika khitabu, katika amri ya Mwenyezi Mungu, wa taklif, katika kukalifisha na sheria. Sawa, yasihi. Waqalat al-Mu'tazila, na wamesema wale Mu'tazila, la yasihu dukhuluhu tahta at-taklif, la yasihu dukhuluhu tahta at-taklif. Afwan.
Sema Sheikh, waqalat al-Mu'tazila la yasihhu dukhuluhu tahta at-taklif, haisihi kuingia kwake chini ya nini? Chini ya taklif. Yani huyu mukrah, mtu ambaye amekirihishwa, amelazimishwa afanye jambo, haingii katika taklif. Sawa. Wa hadha khata, na hii ni makosa, li'annahu, kwa sababu yeye lau lam yasiha, ama kwa sababu shani, lau lam yasiha taklifuhu, lau isingesihi taklifu yake, lama kullifa tarka alqatli ma'a alikrahi, asingekalifishwa na sheria awache kufanya nini? Awache kuua pamoja na ikrahi. Haya masala ni vipi? Ama hii istidlali yake ni vipi? Mtu yoyote akikirihishwa kufanya kitu, mfano amekirihishwa asiswali, amekirihishwa asifunge, yani amekirihishwa ale wakati wa Ramadhani, akila hapati dhambi, akila hapati dhambi, hapa biitifaqi ulama, sawa. Lakini akikirihishwa auwe mtu, akiambiwa ima umuue yule ama mimi nitakupiga gari, muue fulani, Zaid aambiwe muue Amri ama nitakupiga gani wewe Zaid, nitakuua wewe Zaid. Nini hukumu yake? Taban huyu ni mukrah, yupata dhambi akimuua huyu Zaid, huyu anapata dhambi akimuua yule Amri. Hii pia maulama takriban wamekubaliana kwa yule Zaid yupata dhambi, ingawa hatochukuliwa hadhi. Fahamiani, hadhi ni mambo mengine, hatochukuliwa kisasi, ile ni mambo mengine, lakini atachukuliwa, ataambiwa kuwa umepata dhambi. Sasa asema Imam Shirazi, lau ingekuwa yule mukrah si mukallaf, basi hapa atakapoua, akija akiua, tusingemwambia yupata dhambi, manake pale amepata dhambi kwa sababu gani? Kwa ajili yeye mukallaf, kwa ajili yeye ni mukallaf. Sasa utasemaje na kuhusu swala kule, na kuhusu swaumu kule, mbona hapati dhambi kule? Kule hapati dhambi maana kuja dalili, kuja istithnai, amesamehewa, amesamehewa tu. Lakini mukrah ni mukallaf. Mukrah ni nini? Ni mukallaf. Tumeelewa? Hii ndio kauli ya Imam Shirazi. Hii ndio kauli ya nani? Ya Sheikh Ash-Shirazi. Lakini kama tunavyojua al-Imam As-Subki katika Jami' al-Jawami amekhtari kauli nyingine. Amekhtari nini? Kauli nyingine, amesema la, ametagua, amesema kuwa la yasihu taklifu al-mukrah ama al-mulja, mtu ambaye amekirihishwa afanye jambo fulani, yeye haingii katika taklif. Akajibu vipi swali la al-Imam Ash-Shirazi ama Sheikh Shirazi? Sheikh Shirazi anasema ile Mu'tazila haisihi. Kwa sababu gani? Ingekuwa haifai kumfanyia taklifu huyu, lau lam yasiha taklifu, ingekuwa haisihi kumfanyia taklifu huyu mukrah, basi tusingemwambia apata dhambi akiua. Basi Imam Subki alijibu hili, ashajibu hii akasemaje? Huyu ambaye anaua anapata dhambi, lakini hapati dhambi kwa ajili yeye mukallaf asiue, la, anapata dhambi liithari nafsihi ala ghairihi, kwa sababu yeye amejiathiri yeye mwenyewe, amejikadimisha yeye mwenyewe, amekadimisha nafsi yake kwa nafsi ya mtu mwingine. Pale ndo dhambi iko. Dhambi haiko katika kuua, dhambi iko katika kuwa yeye amechagua nafsi yake, ameathiri nafsi yake, amekadimisha nafsi yake juu ya nafsi nyingine. Mashallah, dhambi iko pale. Kwa hivyo khilafu bado iko, khilafu bado iko, khilafu ndani ya Ahlu Sunna, khilafu iko kuwa je, huyu ambaye amekarihishwa afanye jambo fulani ama asifanye jambo fulani, hal huwa mukallaf au laysa mukallaf? Hii ni khilafu iko ndani ya madhhab ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Asema Shekhe, lama kullifa tarka alqatli ma'a al-ikrahi, huyu lau ingekuwa yeye ni mukallaf, ingekuwa yeye si mukallaf, basi asingekalifishwa na sheria kuacha kuua pamoja na kuwa amekirihishwa. Yani tusingemwambia kuwa bwana, ukikirihishwa kuua lazima usiue. Umekalifishwa uache kuua, wewe ukilazimishwa kufanya nini? Kuua. Akija mtu akwambia bwana muue fulani ama mimi nitakuua, basi hufai kumuua yule. Sasa vipi utamkalifisha na umesema kuwa al-mukrah haingii katika taklifu? Asema Shekhe, wali'annahu alimun qasidun ila ma yaf'aluhu, ila ma yaf'aluhu fa huwa ka ghairi al-mukrah. Asema na pia sababu nyingine ni kuwa wali'annahu, na kwa sababu yeye huyu ambaye ni mukrah, asema alimun, ni mwenye kujua, qasidun, amekusudia kile kitendo, Ila ma yafaluhu, amekusudia kile atakachokifanya, fahuwa kaghairi almukrahi, basi yeye ni kama yule ambaye hajafanya nini, hajakirihishwa, hajalazimishwa afanye jambo. Kwa hivyo yeye ni mukallaf, yeye ni mukallaf. Lakini zile sehemu ambazo tunasema kwa mfano saumu haivunjiki, kwa mfano hapati dhambi kwa kufanya jambo fulani kwa kukirihishwa, ile tumwambia kwa ajili dalili zimekuja kuwa huyu hapati dhambi, amesamehewa, lakini si ati yeye mukallaf, bali yeye ni nini? Ni mukallaf. Ndio rai ya nani? Al-Imam Al-Sheikh Al-Shirazi. Tamam. Asema Sheikh Faslu, wa amma sabiyu, ama yule mtoto, fala yadkhulu fi khitabi taklifi, hai basi yeye haingii katika khitabu, haingii katika amri za taklifu, haingii katika amri ya amri fanya jambo haingii, hata kama ni mumayyiz. Amma sabi, yani hapa mtoto ni yoyote ambaye hajabalighi, hata hajabalighi, hata kama yeye ni mumayyiz, yani kidogo fahamu yake iko, yani anafahamu vitu, anaelewa vitu, miaka 12 labda bado hajatokwa na manii, ama miaka 13 bado hajatokwa na manii, ama miaka 8, miaka 9 bado hajatokwa na manii, halas tusema yule anaitwa nani? Ni mumayyiz, bado ni mdogo, haingii katika khitabu, haingii katika nini? Katika khitabu ya taklifu. Anasema Sheikh, fa inna shar'a, kwa hakika sheria, yani kwa hakika sheria kad warada, imepokea ama imeeleza biisqati taklifi anhu, imeeleza kwa kuporomoka kwa taklifu juu yake. Yani sheria inasema, sio? Na kuna mtume akisema rufi al-qalamu an thalath, akataja mmoja wao ni mtoto mdogo mpaka akibalighi, sio? Asema qad warada biisqati taklifi anhu, sawa. Wa ama ijabu alhuquqi, itakuja. Kihakika kama faida tujue kuwa kabla ya vita vya Khandaq, kabla ya vita vya Khandaq, al-Imam al-Baihaqi yasema kabla ya vita vya Khandaq ilikuwa watoto ambao ni mumayizina kanu mukhatabina bisharia, kanu mukallafina. Kabla ya vita vya Khandaq watoto wadogo ambao hawajabalighi lakini wao tayari ni mumayizina, yani baada ya miaka 7 na wanafahamu mambo, wanaweza kumayiz mambo, wanaweza kubainisha mambo, basi walikuwa mukallafun, walikuwa wamekalifishwa na sheria, walikuwa wanaingia kwenye khitabu, yani amri ikija basi wao pia walikuwa wanaingia. Kisha baada ya vita vya Khaibar ama katika vita vya Khaibar ndo sasa zikateremka zile ama zikaja zile hadithi zinazoonyesha kuwa huyu mtoto mdogo si mukallaf katika nini, katika sheria. Anasema Sheikh, wa amma ijabu alhuquqi, ama kuwajibisha zile huquq fi malihi, katika mali yake. Yani vipi? Angalia, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Hapa yani uwajibu wa zile haki, ima haki ya Mwenyezi Mungu au haki ya wanadamu. Kwa mfano tunasema yule mtoto mdogo lazima atoe zaka, yani kwa mali yake lazima kutolewe zaka. Akivunja kitu kusudi, ameshika piga na chini, na yeye bado mdogo, lazima ilipwe ile kitu, lazima ilipwe kutoka kwa pesa za yule mtoto. Sasa nyinyi msema mtoto si mukallaf. Sasa hapa mbona wanasema pesa zake ndio zatumika kulipa ama alipo kwa pesa zake? Ni vipi hivi? Ndio sasa iwajibu. Asema wa amma ijabu alhuquqi, ama kuwajibisha zile haki fi malihi, katika mali yake, hali katika yani haki za mali yake, asema fayajuzu an yadkhula fihi, basi inajuzu aingie katika hiyo, yani ule wajibu wa kulipa hivi vitu, yule mtoto inaswihi kiakili, inajuzu aingie katika kitabu ile. Kwa sababu gani anasema yadkhula fi kaza zakawat, kama zaka wa nafakati, na nafaka, kama itakuwa labda itaje mtoto mdogo hajabalighi lakini ameoa mtoto mwenzake, yawezekana sheria, watoto wa 12 wawili tumeozesha, yawezekana kisheria, yasihi kisheria, lakini hawajabalighi, haina neno, ni mumayizina, ndio ahlan wa sahlan, marhaba, wao wanaishi pamoja. Nafaka ya mwanamke yatoka wapi? Nafaka yatoka kwa mume wake. Ewe mume wake lakini ni mdogo sasa na haingii kwenye taklifa, mwambie atalipa hivyo hivyo. Asema Sheikh, fa inna taklifa wal khitaba fi dhalika ala waliyihi dunahu. Atalipa vipi? Tuambia fa inna taklifa, Kwa sababu gani ile pesa itahitaji kulipwa zaka, italipwa nafaka, italipwa? Kwa sababu gani? Anasema kwa fa inna taklifa, kwa sababu kwa hakika ile taklifu wal khitabu na khitabu ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu fi dhalika, katika kulipa ile zaka na katika kulipa itaje nafaka, kutoa nafaka, ala walihi, ni juu ya wali wake, dunahu, pasi na yeye, yani anayeamrishwa alipe si yule mtoto, ambaye wali wake toa kwenye mali ya mtoto. Fahamiani? Yule wali waambiwa toa kwenye mali ya nani? Ya mtoto. Sawa, haambiwi mtoto lipa bwana lipa, anaambiwa tu wali atoe kwenye nini? Kwenye mali ya mtoto. Sawa. Anasema Sheikh Fasil, nyingine kigawanyo. Wa amma al-abidu, ama wale watumwa, fa innahum yadkhuluna fi al-khitabi, kwa hakika wao wanaingia katika nini? Katika khitabu. Je, yule mtu ambaye ni abd, mtumwa, anakaribishwa na sheria kama vile sisi tunavyokaribishwa? Anasema Sheikh, ndio anakaribishwa kama tunavyokaribishwa sisi. Anasema wa min ashabina mangala, na kunao miongoni mwa ashabi zetu, miongoni mwa ulama wa madhehebu yetu wanasema la yadkhuluna fi khitabi shar'i, hawaingii katika khitabu ya kisheria illa bidalilin, isipokuwa kwa dalili. Yani kumekuja Bwana Mtume amewazungumzia wao bikhususihim khasatan, amewataja wao, ndio wataingia kwenye nini? Kwenye khitabu. Hii ni kauli ya baadhi ya itaje ashabi Shafi'ia, baadhi ya maulama wa madhhabi ya Imam Shafi'i. Na dalili yao na hoja yao ni kwa sababu wao lianahum naqisuna, ujili wao wamepungua kidogo, wana upungufu fulani hawa. Sawa. Na katika dalili zao wanasema wana hawa laisu mukhatabina bil jum'a, hawa hawajakhatibiwa na Ijumaa kabisa, hawajakhatibiwa na nini? Na Ijumaa. Si lazima waswali Ijumaa watumwa, si lazima waswali nini? Ijumaa. Fa'ammamu al-hukma, basi wakaja wakaieneza ile hukumu, wakasema madamu si lazima waswali Ijumaa, basi pia zile ahkamu nyingine za taklifu pia kwao si nini? Si lazima. Tumeelewana? Yaani wao sasa wamekwenda wakapata kuna dalili wazi ambazo zaonyesha kuwa yule mtumwa hafanyi nini? Si lazima aende Ijumaa. Sawa. Tumepata mtumwa hawezi, si lazima aende akaswali Ijumaa. Wao sasa wakachukua hii wakafanya kiasi kwa taklifu yote nyingine. La, kauli yenye nguvu. Maulama wakaja wakajibu hili ishkali ama hii dalili ikajibiwa. Wakaambiwa hii ni katika mustathnayat. Asli ni kuwa wao ni mukhatab. Asli ni kuwa wao wamekhatibiwa, wameelekezwa khitabu. Hii ya mambo ya Ijumaa na kuwa Ijumaa si lazima tukwambia hadha min almustathnayat. Hii ni mustathnayat. Yaani katika mustathnayat tu. Kwa hivyo asli ni kuwa anaingia kwenye nini? Kwenye khitabu. Almuhim dalili yetu manake asema wa min ashabina man qala la yadkhuluna fi khitab shar'i illa bidalil. Asema sasa al-Imam Shirazi, Sheikh Shirazi, wa hadha khata, na hii ni makosa. Kwa sababu gani? Lianna al-khitaba, kwa sababu hiyo khitabu yasluhu lahu, inasuluhu kwa wao, kama yasluhu lil ahrari, kama inavyosuluhu kwetu sisi ambao ni watu huru. Unaona? Yani kutokana na mfano, yani mfano neno swali ama aqimu salata, simamisheni nini swala. Pale aqimu salata inafahamika kwa mtu ambaye ni huru na inafahamika pia kwa mtu ambaye si huru, yani mtu ambaye ni mtumwa. Sasa ile khitabu ya kubali mtumwa na yakubali asiokuwa mtumwa. Sasa kwa nini tutoe? Tumeelewa? La ilaha illa Allah rasulullah. Ukisikia swali, ukisikia kutiba alaykum siyam, hapa yuingia ambaye mtu ambaye ni huru na mtu ambaye pia ni mtumwa. Sasa mbona nyinyi muje mumtoe huyu mtumwa? Tukwambia mtumwa hatolewi kwenye khitabu isipokuwa kwa dalili. Mfano siku ya Ijumaa tutakwambia pale kuna dalili mustaqil. Sasa ile ni mustathna. Ile ni mustathna. Anasema Sheikh Fasil, wa amma al-kufaru, haya kigawanyo hiki tena, wa amma al-kufaru, amama kafiri, fa innahum yadkhuluna aidan fil khitabi, fa innahum, kwa hakika wao, yadkhuluna aidan fil khitabi, wanaingia pia katika khitabu. Wa min ashabina, na miongoni mwa ashabu zetu, miongoni mwa watu wetu, asema mangala, kuna walosema nini? La yadkhuluna fi shar'iyati wa min hawaingii katika mambo ya kisheria, yani maanisha furu'i, sawa, yani furu'i za kisheria. Tumeelewana?
Yani furu' vipi? Kama sisi tunavyojua sheria ina usuli na ina furu'. Na tukisema usuli hapa tumaanishi usuli fiqh, tuala tumaanisha usuli za sheria, ni mambo ya kitauhidi, mambo ya kiakida, kuamini kuwa Mungu ni mmoja. Tunaelewa? Tuanze ibara kutoka mwanzo. Asema Sheikh, makufari kwetu sisi, makufari wanaingia katika khitabu, hatutaki kujua. Lakini kuna baadhi ya ashabi zetu, yani ashabi Shafi'i, baadhi ya ashabi zetu, baadhi ya maulama wetu wasema la yadkhuluna fi shar'iyati, hawa hawaingii katika vitu vya kisheria, yani alfuru'i hawaingii, la yukhatabuna bi furu'i sharia, hawakhatibiwi kwa nini? Kwa furu'i za kisheria. Sawa. Ama usuli ya kisheria fa bil ijma', usulu sharia fa bil ijma' hum mukhatabuna bi usuli sharia bil ijma', hum dakhiluna fi khitab at-tauhid. Hapa hakuna khilafu bwana. Asije mtu akaja akasema oh, hawa kuna khilafu baina ya wanazuoni. Je, wasokuwa Waislamu hawa makafiri wanaingia katika khitabu ya tauhid ama hawaingii? La, hapa hakuna khilafu bwana. Hakuna khilafu. Na hata mtu akaja akasema kuna watu zama hizi wasema bwana yule Mkristo hana neno katika Ukristo wake. La, la, walaysa kullu khilafin jaa mu'tabar. Khilafu gani? Khilafu ya kipuzi. Ijmaa ishasimama kuwa kila asokuwa Muislamu anakhatibiwa na tauhidi. Kila jini na kila mwanadamu anahatibiwa na tauhidi, kwa ajili hiyo ni asli min usuli dini. Tumeelewana? Hii ni katika asli za kisheria. Sawa. Sasa asema Sheikh rahmatullah alayhi, min ashabina man qala la yadkhuluna fi shari'at, miongoni mwa watu wetu kuna waliosema kuwa hawa hawaingii kwenye nini? Kwenye shar'i, inaitwaje? Kwenye shar'iyat ambazo ni furui. Yani hawaingii katika kuswali, hawaingii katika kufunga, hawaingii katika kwenda hija, hawaingii, yani hawapati dhambi wakiacha. Sawa. Anasema ni ashabi anasema, lakini pia hii ni kauli ya nani? Ya Imam al-A'zam, madhhabu ya Abu Hanifa. Hii ni kauli ya Imam al-A'zam. Na dalili yao nini? Na dalili yao nini? Dalili yao miongoni mwa dalili zao, yani dalili nyingi. Miongoni mwa dalili zao wasema zile ibada akiswali haziswihi. Akiswali haiswihi. Sasa utamwamrisha vipi? So akifunga haiswihi. Sasa utamwamrisha vipi? Innamal a'malu binniyat. Na yeye ni mtu ambaye si Muislamu, sasa atatia vipi nia? Tunaelewana? Kwa hivyo haiswihi. Na wana dalili nyingine wanasema kuwa hizi furui zinataallaq na nini? Alfuru' tataallaq bidarajat fil janna. Bali ukiwa swali, ukiwa wafunga, zile zinafungamana na nini? Na daraja peponi. Yaani mtu kutaka kuingia peponi kwanza ni awe na tauhidi. Kisha sasa kutaka kuongezewa daraja ni kuwa yoswali sana, yofunga sana, yotoa sadaka sana, yotoa zaka sana, madarasa mingi na wahakadha wahakadha. Kwa hivyo hizi ibada hizi ambazo ni furui sheria, faida yake ni nini? Faida yake ni darajati katika pepo. Faida yake ni nini? Ni darajati katika pepo. Walkufar laisu ahlan lidhalik, sio? Na makafiri si ahli ya darajati, wao si watu wa peponi. Wao si watu wa nini? Wa peponi, liannahum laisu min ahli aljanna, kwa sababu hao si katika watu wa peponi. Sasa ikiwa wao si katika watu wa peponi, hao makafiri, sawa, na zile swala na funga na nini zile zafaa watu wa peponi upande wa darajati, basi hizi si jambo la wajibu kwa huyu, yani si jambo la wajibu kwa huyu kafiri, kwa sababu hata leo atafanya haongezei daraja yoyote peponi. Tumeelewana? Haongezei, hapunguzi daraja peponi. Fa huyu kafiri hana khitabu, yani hakhatibiwi na furui sharia. Ndiyo kauli ya baadhi ya ashabi zetu, na ndiyo kauli kama tulivyosema ya madhhabi ya al-Imam al-A'zam Imam Abi Hanifa. Asema Sheikh, tukirudi atajibu yeye, tusiwe na wasiwasi, atajibu. Tutaleta ni dalili yetu. Kawaida yani unapata hao maulama hususan hao wenye insafu, haji tu akaleta dalili yake na akanusuru dalili yake kisha kaenda, la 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 la. Ataeleza dalili yake, ataeleza dalili ya yule ambaye yupinga, yani mpaka wewe mwenyewe utaona oh, naam, hii ndio wajhu dilala, haya ndio maelezo. Si kama watu wengi zama zetu, mtu ameshika ile dalili yake, hata ukimtajia dalili nyingine hataki kufanya nini, hataki kusikia. La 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 la, alhamdulillah. Maulama hususan hawa wenye insafu, utaona atataja dalili za almukhtasimina na atataja dalili yake na atafanya tarjihi ile dalili yake kwa namna au nyingine. Almuhim, asema Shekhe, wa minan nasi man qala, na miongoni mwa watu kuna waliosema, yadkhuluna fil manhiyati duna alma'murat. Hii ni kauli nyingine. Baadhi ya maulama wasema Hawa wanaingia katika taklifu, lakini fil manhiyat, katika makatazo tu, duna almamurat, pasi na maamrisho. Yani wao ni mukhatabuna, wao ni lazima waepuke yale makatazo, lakini si lazima wafanye yale maamrisho. Yani tukisema wala taqrabu zina, basi waambie kafiri pia amekhatibiwa na hii. Tuambie waqimu swala, tuambie kafiri hajafanya nini, hajakhitibiwa na kuswali. Tuko pamoja? La taqrabu zina, amekhatibiwa awache zina, maana ni katika manhiyati, ni katika makatazo. Lakini aqimu salata, tumwambia hajakhatibiwa kufanya nini, kuswali, huyo ni kafiri. Sawa, hii ni kauli ya baadhi ya maulama. Kwa nini wao wanasema hivi? Li anna al-ma'murat la budda min an-niyya al-muftaqira ila al-islam. Khilafan lilmanhiyat. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia manhiyat, yani makatazo hayahitaji nia. Makatazo hayahitaji nia, lakini maamurat yanahitaji nia. Kuswali kunahitaji nia, kufunga kunahitaji nia, kutawadha kunahitaji nia, hija inahitaji nia. Lakini kukataza, kujizuia, hapo si kukataza, kujizuia na mambo yale makatazo, yani usifunge, usiibe, usisengenye, usizini, usifanye kadha, usifanye kadha, zile zote hazihitaji nia. Hazihitaji nini? Hazihitaji nia. Taban zinahitaji nia ili upate thawabu. Zinahitaji nia ili upate nini? Upate thawabu, yani mpaka ufanyie imtithali. Lakini hazihitaji nia iwe inahesabika kuwa umeepuka yale mambo. Sasa kwa sababu ya hiyo hum mukhatabuna bil manhiyat, basi wao watakuwa wamekhatibiwa kwa nini? Kwa hizo manhiyat, yani wanaingia katika khitabu ya manhiyat, maana haihitaji nia. Sawa? Lakini twende almu'tamad, kauli yenye nguvu nini? Asema shekhe, wadalilu ala annahum yadkhuluna fil jami'i, na dalili ya kuwa wao wanaingia katika hizo zote, yani wanaingia katika shar'iyati. Kwanza wanaingia katika asli dini, wanaingia khitabu inaelekea kwa wale kwa upande wa tauhidi, khitabu ya tauhidi, khitabu ya asli. Haya, wanaingia pia katika shar'iyati, kwa hivyo amekhalifu ile kauli ya pili, na amekhalifu kauli ya tatu akisema fil manhiyat, yani wanaingia pia katika nini? Katika maamurati. Wanaingia katika maamurati, wanaingia katika shar'iyati. Hii ndio kauli yenye nguvu na alionusuru nani? Al-Imam Al-Sheikh Al-Shirazi. Asema Sheikh sasa, wadalilu ala annahum yadkhuluna fil jami', na dalili ya kuwa wao wanaingia katika hizi zote, asema kauluhu azza wa jalla, ni neno lake aliyetukuka jalla jalalu, asema ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu al-miskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin kunna nukadhibu biyawmiddin biyadu billah. Asema Sheikh, ma salakakum fi saqar, ni kitu gani kimewapelekea mukaingie katika moto huu mkali? Yani wataulizwa wasoko Waislamu, wataulizwa wale makufari, makafiri wataulizwa siku ya Kiyama, nyinyi nini mwafanya mpaka mkaingia hapa? Sasa atajibu, atasema qalu, vile Mungu asijalie katika hawa, atasema qalu, wakajibu lam nakum minal musallin, sisi hatukuwa miongoni mwa wale wanaoswali. Waliyadhu billah, sisi hatukuwa miongoni mwa wale wanaoswali, ndio kwa hatuswali. Kisha mwisho kuonyesha kuwa hawa walikuwa makafiri, asema wa kunna nukadhibu biyawmiddin, na ilikuwa sisi tunakadhibisha nini kwa hii siku ya Kiyama. Kunna nukadhibu biyawmiddin, ilikuwa tukadhibisha, ilikuwa hatukubali, kuonyesha walikuwa wao si Waislamu. Sasa asema Sheikh, walau lam yakunu mukhatabina bisalati lama aqabahum alaiha, na lao ingekuwa wao hawa hawajakhatibishwa ama hawajakhatibiwa na swala, yani si lazima wao waswali, lama aqabahum alaiha, Mwenyezi Mungu asingewaadhibu juu ya kuacha hiyo swala. Angalia mambo haya, tulipojua kuwa wao wanaadhibiwa na Mwenyezi Mungu akatutajia sababu ya kuadhibiwa. Miongoni mwa sababu ni nini? Qalu lam naku minal musallina, walisema sisi hatukuwa miongoni mwa watu wanaoswali. Kwa hivyo wanataja, wanaeleza kuwa miongoni mwa sababu ya kuadhibiwa ni kuwa walikuwa hatuswali. Kama kwa miongoni mwa sababu ambazo zilitufanya tuadhibiwe ni kuwa ilikuwa hatufanyi nini? Hatuswali. Tumeelewana? Sasa akwambia shekhe, lau ingekuwa hawa hawajakhatibiwa na swala, basi Mungu asingewaadhibu. Tuko pamoja? Asema shekhe, walianna salaha alkhitabi lahum kasalahihi lilmuslimina, na kwa sababu pia, sababu nyingine itasema, na kwa sababu pia kusihi Ama kusuluhu, ile kusuluhu kwa khitabu ama kusulihi kwa khitabu lahum, kwa wao hawa, kasalahihim lilmuslimina, inasuluhu kama vile kwa Waislamu. Yani ukisema aqimu salat, ile anaingia Muislamu na anaingia sio kwa Muislamu, upande wa khitabu, upande wa kilugha ile yafahamika kuwa Muislamu lazima swali, na yafahamika pia kuwa asoko Muislamu ni lazima afanye nini? Aswali. Asema shekhe, fakama dakhala almuslimuna wajaba an yadkhula alkuffar. Basi ilipokuwa wameingia wale Waislamu katika khitabu, asema wajaba an yadkhula alkuffar, ikawa ni lazima yule kafiri pia afanye nini? Aingie. Wajaba an yadkhula al-kuffar, pia ikawa ni lazima yule kafiri aingie katika nini? Chini ya khitabu. Tamam. Anasema Sheikh Faslu, hiki ni kigawanyo. Wa amma nisau, ama wanawake, fa innahunna la yadkhulna fi khitabi rijali, kwa hakika wao hawaingii katika khitabu ya wanaume. Wagala Abu Bakr ibn Daud, wagala Abu Bakr ibn Daud, au Abu Bakr ibn Daud wa ashabu Abi Hanifa, yani waqala ashabu Abi Hanifa, amesema huyo Abu Bakr ibn Daud al-Dhahiri na aitwaje ashabu Abi Hanifa, wale wanafunzi wa Imam Abi Hanifa, asema yadkhulna, wanaingia, yani wanawake wanaingia katika khitabu. Ukisikia khitabu ni wanaume, qum ama wa aqimi salata, wa aqimi salata, wa aqim as-salata, sio ile ni khitabu ya mwanamume. Je, wanawake pia wanaingia? Sasa asema shekhe huyu Abu Bakar ibn Daud na wanafunzi wa Imam Abi Hanifa, Imam al-A'zam, wasema yadkhulna, ndio wanaingia. Wa hadha khata'un, na hii ni makosa. Na hii ni nini? Ni makosa. Kwa nini makosa? Yani sasa shekhe nusuru kauli nyingine anasema lianna linnisa'i lafdhan, lianna linnisa'i lafdhan makhsusan, kwa sababu gani hawaingii kwenye kitabu wanawake? Kwa hakika hapa azungumzia kulingana na lafdhi. Ukiangalia tu ile lafdhi, ndugu zangu, kama tutakavyoeleza hapa, ukiangalia ile asli ya wadhi ya kilugha peke yake, hatuangalii mambo ya kiasi, hatuangalii kwenye waqi, la, tufahamiane. Anasema shekhe, wa hadha khata'un, na hii ni makosa, lianna linnisa'i lafdhan, kwa sababu wale wanawake wana lafdhi makhsusan, wana lafdhi khas yao peke yao, kama anna lirijali lafdhan makhsusan, kama vile ambavyo kwa wale wanaume wana itwaje lafdhi ambayo ni makhsus. Asema fakama lam tadkhul rijalu fi khitab an-nisa lam tadkhul an-nisa'u fi khitab ar-rijal, basi kama vile vile ambavyo hajaingia mwanaume katika khitabu ya wanawake, mwanaume aingia katika khitabu ya wanawake, ndio kusema qumi, yani wewe mwanamke qumi, je pia utamwambia hii ya shehe aingie mwanaume? La, tuambie hii lafdhi ni khas kwa mwanamke. Basi asema pia kama vile ambavyo mwanamume haingii katika khitabu ya mwanamke, falam tadkhuli nisau fi khitabi rijal, basi pia wanawake hawaingii katika khitabu ya nani? Ya wanaume. Tamam, kama tulivyosema ndugu zangu, hapa imeangaliwa ama shekhe yuzungumzia, ukiangalia lafdhi peke yake, ukiangalia nini lafdhi peke yake, yani hadha ala al-asli al-wad'i al-lughawi, hii ni ile asli ya wad'i ya kilugha. Wad'i ya kilugha imeweka kuna alfadhi za kiume, kuna alfadhi za kike, na alfadhi ya kiume mwanamke haingii, na alfadhi ya kike mwanamume hafanyi nini? Haingii. Hii ndio asli tukiangalia alfadhi, lakini tukiangalia kwa kiasi ama dalili nyingine, fala mani lidukhuli nisaa fi khitabi rijal au muqtada taglib. Yani ikiwa kwa mfano upande wa kiasi, kwa mfano akasema Mwenyezi Mungu anasema wa aqimi swala, ile ni kwa mtu mmoja, yani ni kwa mwanamume, sio? Sasa aingia wanawake pale, tukwambia upande wa lafdhi, upande wa kilugha haingii wanawake, lakini upande wa kiasi tukwambia mwanamke pia ni mukallaf. Mwanamke pia anaambiwa vipi aswali wa aqimi salata, yani asimamishe swala. Kwa nini? Tukwambia qiyasan ala rijali, kwa kufanya kiasi wewe kwa wanaume. Kwa sababu gani? Bijami taklif, kwa sababu wote ni mukallafuna, tuelewane, kwa sababu wote ni mukallafuna, hawa wote ni baligh aqil, tumeelewana. Sasa ikiwa mwanaume ameamrishwa na jambo, basi pia mwanamke ameamrishwa na jambo, wa hakadha. Tamam. Inshallah tutakomea hapa. Darasa ijayo sasa tutazungumzia amma Rasulullah, baada ya Sheikh kusema amma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa innahu yadkhulu fi kulli khitabin khutiba bihi al-umma. Naam, sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.